Aisi hapa niko na Kulo, simalizie. Niko na
Kulo Rato from Rato Nation.
Kulo Rato, Kulo Flix, yote majina yako.
Hey, Flix Rato Nation kote ni nyumbani, tunaishi humo.
Hebu niambie kwanza, leo kombe naona limekuja nyumbani. Naona Dipa pale kanyanyua kitu chake na nini.
Baba sio kitu kuongea taratibu. Ile kombe limechukuliwa limeletwa kwa Manyang'au. Ina maana limetoka kule likaja kwa Manyang'au, limerudi nyumbani fasi ya duara.
Kwanza na wewe ni kwa nini kimya kidogo?
Yani kwa upande wangu mimi kama mimi hapa kuna kitu kizuri ambacho nakiandaa ambacho kitakuwa kina mwendelezo wangu mzuri. Unajua kila kitu ni mipango. Kwa hiyo najipanga, nataka nifanye kitu kizuri. Najua pia mafansi wangu wengi wanalalamika. Alafu kingine pia kimenisababisha nikarudi nyuma kidogo, walikuwa wamenihack. Kama
Wapi? Account ya nini?
ya YouTube baba.
Kweli?
Ala, sasa ushaona mpunga pale tayari.
So wale ambao wako karibu wale mnafanya fanya nao kazi vipi? Ilikuwaje? Mchongo ilikuwaje?
Actually yani nilikuwa waga mimi hapa huwa hata natafuta mafansi wangu mimi mwenyewe ndo najibrand mwenyewe na nili mwenyewe. Kwa hiyo nakutana na mtu kama wewe mwanangu, msela wangu moja mbili tatu kwenye harakati kwenye kombe la Manyang'au, tiririka pale, angalia KULO FLIX, masubscriber nini, unajua ma like, ma comment. Kwa siku hiyo tu katika harakati na pita pita nakutana na mchizi, namkaribisha kombeni. Kombe alifunguki baba. Na tafuta kwenye makombe, nimezunguka makombeni makombeni baba, hamna kitu.
Alionekani au alifungua?
Alionekani kabisa.
Oh, kwa hiyo ni mtu kapita nalo.
Yaani sikuelewa, lakini namshukuru sana brother FID Q, shout out kwake. Amenisaidia sana, yani amenisaidia mpaka sasa KULO FLIX kombe limerudi.
Kombe limerudi.
Kombe la Manyang'au limerudi.
FID Q amehusika hapo.
Ni brother yangu ananisaidia sana, amehusika. Siwezi kusema hajahusika. Amehusika kunisaidia kurudisha chaneli yangu. Maana kwanza ni mtu nilikuwa namsumbua sana. Kama brother yeye kwenye kombe la Manyang'au, mimi mdogo wako moja mbili tatu napambania makombe. Kwa hiyo shout out kwake sana sana. Mafans wangu nawapenda sana. Mjiandae kukaa mkao wa kula vitu vitamu pia kutokea Rato Nation. Kama leo kombe lenyewe limechukuliwa kwa Manyang'au.
Unaambiaje?
Wakae kwa Potsen.
Sasa unaona unamsupport sana Dipa na nini na mambo yote kila mahali uko naye. Ni kwa sababu gani unakuwa unatoa sana support kwa Dipa?
Mimi sio chawa. Mimi sio chawa, mimi ni mwana Rato Nation. Kwa hiyo popote pale anapokuwa lazima na mimi niwepo naye ili tuweze kusukuma gurudumu letu kama Mrato. Kwa sababu ukisema Rato Nation, huko kwenye Rato Nation kuna wasanii, kuna maartist wa comedy ambao mwana comedy ni mimi mwenyewe. Wako wengine ma fashionisti, ma makeup, yani a lot, a lot. So kwa hiyo panapokuwa na Rato Nation lazima zikamilike zile jembe mzee, zinakaaga namna hii. Sasa ukitoa ile moja
Haisomi.
haisomi Rato tena. Haitasoma Rato.
Asante sana kwa your time.
Yani shout out sana kwenu pia.
Neno moja kwa mashabiki, neno moja mashabiki zako ambie neno moja kiufupi.
Mashabiki zangu hapa Arusha kuna magamba wengi sana, kuna wakina Hasani Kichogo, wakina Fatuma Mafuvu. Yani mimi kitu nachoenda kutengeneza, naenda kutengeneza kitu kimoja cha Arusha. Na sio Arusha tu, yani naamini watapenda watu wengi sana kutokea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yani wakae mkao wa ngiri. Unajua ngiri?
Ngiri.
Ngiri.
Wataelewa huko ndani.
Wataelewa, watajua, wajui.